Mpenzi wangu, kusema kweli nashukuru unachonipa. Yaani hata mume wangu anipe unachonipa wewe. You care me.
Usijali, wazee sisi tunatunza, wazee tunatunza. Tunajua kukuleni nyinyi mabinti wadogo, umeelewa? Sio mnafuata vile vijana vyenyewe, maisha yenye magumu, vinabeba zege ndio uweze kuhudumia nyinyi. Mimi nishatoboa, unaona ameshakuwa Baharia ya kitambo, kwa hiyo sasa hivi kula bata yani, umeelewa?
Wow, asante. Yani alafu jue tangu nimekupata wewe naanza kujifunza Kiingereza. Baby, I love you.
Hahaha, I love you too baby. Sasa usijali, na mwezi ujao nategemea kurudi zangu Uingereza, kwa hiyo na imani ya wewe jifunze funze Kiingereza, ni ukizingua ujue utaweza kuenda, umesikia?
Okay honey, si ndo kama hivi mdogo mdogo. I love you, I miss you, I want you and I need you.
Haina shida, maana meli inanisubiria hapo bandarini. Muda ukifika mimi nachomoka, kwa hiyo nitaongea na bosi wangu tuchomoke sasa. Chelewa chelewa, Kiingereza cha ugoko hicho utadunda, umeelewa?
Nawe nazo sheria zako mbona ngumu? Yaani Kiingereza yani nakupenda lakini sasa masuala yenyewe ya Kiingereza hayo mtihani.
Ndio hivyo, wewe jisoma soma, umeelewa? Ukishaelewa tunachomoka, umeelewa? Sababu Uingereza watoto wanaongea Kiingereza huko, umeelewa?
Bwana sikiliza. Masuala yenyewe kama hayo ya Kiingereza tupu. Mimi mwenyewe nimesoma Kajambanani Primary School na sekondari yangu wenyewe nilikuwa natoroka kila siku. Sasa mimi nakupenda baby lakini Kiingereza mtihani.
Waiter, waiter, waiter.
Waiter nini tena unataka ongeza chakula kingine? Mbona mimi si nimeshiba?
So umeshiba, akupe menyu ulipe wewe. Mimi mwenyewe hapa nimefulia sina hata shilingi 10 dadeke. Unajua kuna kitu cha bure hapa lazima unengemule. Pumbavu.